Kwa nini umeiga style ya Dumba?
Dumba.
Ya Dumba eh.
Dumba, eh?
Dumba.
Dumba.
Dumba nini Dumba?
Yule ni Mganda eh?
Yeah, Mganda.
Mganda yule.
Yeah.
Umechukua staili yake.
Ni Mganda eh?
Ah, no, unajua yule ni babangu wa kufikia.
Baba wapi we Tanzania yule Uganda? Mbona anataka kutuzungusha?
Alikuja TZ huku, alikuja TZ.
Alikuja.
Yeah, alikujaga. Yule ni babangu wa kufikia, yeah.
Babako akufikia, maana tunavyojua baba akufikia ni kwamba kwa mfano mimi nikiwa na mamangu, mamangu awe na baba mwingine ndio babangu akufikia.
Wa kufikia. Yeah. Yeah, babangu wa kufikia.
Kwa hiyo yani kivipi sijaelewa hapa unanivuruga. Umenivuruga kidogo.
Si kuna baba mzazi afu kuna baba wa kufikia.
Wakufikia sasa kwa nani?
Eh?
Kwa nani yani?
Kwa mamangu.
Dada.
Kabisa mamako mzazi.
Yeah, mamangu, yeah, mzazi.
We mtoto wewe tafadhali wewe. Hebu rudi kwa vizuri.
Yeah.
Unasemaje
Kwa mamangu.
mtoto wewe? Mbona unakosea adabu
Kwani
Ngoja tuulize.
hivyo?
hebu ngoja kwanza, mamako yuko hapa Dar es Salaam na baba Dumba yule ni ndo mtu ambaye sasa hivi anatoka na mamako.
Yeah, yuko hapa da. Yeah.
Mpaka sasa hivi mama yako mzazi.
Mpaka sasa hivi mamangu mzazi.
Ngoja nimuone Dumba kwanza.
Sema
Yeah.
Kwenye Instagram.
wachache wanakuwa proud kuona kwamba baba nani mamako amepata baba bwana mwingine.
Kwanza inategemea na baba mwenyewe.
Kwani babako mzazi wewe yuko wapi?
Dumba.
Bwana sasa Dumba ana nini? Nani wewe nani?
Wewe hebu angalia Dumba mara mbili.
Naomba ndo naenda Insta, anaitwa Dumba, D Dumba
Maana naona Di Dumba.
Yeah, Didumba.
eh? Ngoja naenda Instagram.
Hebu ngoja kwa babako mzazi yuko wapi?
Babangu mzazi kafariki.
Kafariki.
Yeah, amefariki.
Kwa hiyo baada ya kufariki mama katika kuna nini ndo Dumba akaja akakutana na mama yako
Hii bonge la surprise.
Akakutana na mamangu na alivyokuja
alivyokuja Tanzania.
Walikutana Dumba huyu.
TZ.
Huyo huyo.
Ndio huyo hapo.
Kusiona nashangaa mimi.
Ah bwana wewe usitaki kutuvuruga.
Kwa hiyo walikutana wapi Dumba pamoja na mama yako mpaka wakaanza mahusiano yao?
Katika mihangaiko, unajua mihangaiko hapa na pale huko Kariakoo, sababu ni Dumba alikujaga Kariakoo huko kuja kufuata bidhaa. Kwa hiyo mamangu mimi pia ni anafanya bidhaa za Kariakoo, yani anauza uza biashara, so
Kwa hiyo wakakutana na huyu Dumba, si ndio ule anaiti nyimbo za
wakakutana.
Anaigiza nyimbo
watu eh.
Na sasa hivi yani tuseme tu babako sasa hivi anabinuka ana katika.
Yeah.
Anakatika.
Yeah.
Kaja na style mpya sasa hivi ana upande hivi anakatika.
Yeah. Yeah.
Kwa familia jamani pazito.
We mtoto nao umemkubali babako yule.
Yeah, mimi nampenda sana, nampenda sana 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 sana, nampenda
Dida nakupiga.
Kwa hiyo sasa baada ya kuingia kwenye mahusiano Dumba pamoja na mama yako, wewe ndo ukamwambia yeye Dumba ndo akakupa wazo bwana CHENJEU uanze kufanya staili kama zake, ama wewe ukamwambia baba kwa sababu umeingia kwenye familia naomba na mimi niendeleze?
sana. Yeah. Yeah. Mimi ndo nimemapproach. Yeah, nilimwambia bwana baba, mimi napenda sana kitu ambacho unachokifanya. So mimi nahitaji nikiboreshe kwa TZ. So, kwa hiyo akasema haina shida kwa sababu cha kurisi unajua cha baba unarisi tu.
Na anachukua muda gani kuja Tanzania?
Tanzania.
Au mama anaendaga.
So yeye ndo anakujaga huko na
Maneno mazito haya.
Anakuja huku mwezi wa 10 anakuja, mwezi wa 10 anakuja.
Asante Mungu akuchelewa kufa. Alhamdulillah.
Mama anakusikia hapa sasa hivi.
Ananisikia, yeah.
Kitu chake Dumba.
Yeah.
Mama mzazi, mama wa kambo.
Mzazi.
Kwani wewe una
Mzazi.
Mzazi kabisa.
miaka mingapi?
Mimi na miaka 21.
21. Na Dumba mtu mzima.
Mtu mzima
Yeah.
Kwa hiyo sasa unavyoona nini, kwa sababu baba saizi kaanza kunengua.
Ndio.
Kunengua kwenye gari anakaa.
Na wewe baadaye unatarajia na wewe utaanza kunengua? Unatarajia na wewe utaanza kulisi hicho kunengua pia?
Sasa si ndio vya kulisi anasema.
Yeah, nitakurisi, lazima nitafanya tu, nitafanya kwa sababu nitakurisi.
Unaanza naye kunengua
Nitaanza na mimi kujinengua nengua kwenye gari.
kwenye gari.
Yeah. Yeah.
Sasa mbona hii?
Na mama yako ameolewa?
Si ndio yupo na Dumba?
Unaweza kuwa ukuwepo pamoja lakini ndoa bado haijapita.
Ashaolewa.
Ashaolewa.
Yeah, ameolewa.
Na vikao vya familia Dumba anahudhuria kabisa?
Kama kawa.
Allahu akbar.
Dumba ile si kazi, si sanaa.
Sawa, asante babu.
Yeah.
Haya, tunakuona mara nyingi una shoot video zako
Ile sanaa.
Yeah.
kama mwanamke kama mwanamke kuimba nini nini.
Yeah.
Labda washikaji zako na watu wa karibu wanakuchukuliaje ukifanya vile?
Kuna baadhi ya rafiki wao wananiona sio, lakini kuna baadhi ya marafiki wananiona nachokifanya ni kipaji.
Ni kipaji.
Kwa hiyo wale watu ambao wananiona mimi sio, wao wanavyonifikiria, of course ni kwa sababu binadamu tumeumbiwa tofauti tofauti. Kuna mtu atakuwa anakukataa, mwingine atakukubali. Kwa hiyo yeah.
Kabisa. Okay. Haya, unaelewana vizuri na Dulvan?
Rayvanny simfahamu kwanza.
Ya, simfahamu, simjui.
We mtoto wewe, mbona umekuja hivyo Jumatatu yote hii?
Dulvani si wote mna wewe Dulvani. Dulvani mbona star mkubwa sana.
Dulivani simfahamu, simjui.
Dulvani huyu hapa, wewe mjui Dulvani?
Dulivani.
Hebu muonyeshe Dulvani bwana, umjui Dulvani?
Ngoja nikuonyeshe Dulvani, wewe mfahamu Dulvani huyu hapa.
Simfahamu kabisa.
Na leo asubuhi kaposti picha yake vizuri, comedian mkubwa huyu hapa.
Comedian. Afu Dulivani yule kama anatoka na Diva hivi au rafiki yake?
Hapana, huyo simfahamu.
Kwa sababu gani anasema mfahamu? Inasemekana kwamba Jennifer Kanumba wewe ndio ulomchukulia.
Ulomchukulia.
Ndio maana wewe unasema umfahamu. Labda tukwambie hivyo tu kwamba wewe na Dulvani hamfahamiani kwa sababu ya mapenzi. Yeye alikuwa yuko na uhusiano na Jennifer Kanumba, bwana Chenjeu ukamnyakua pale, ukajifanya kipanga mwenyewe,
Ukapita.
Mimi nachojua mimi Hanifa Kanumba ni wa kwangu mie na sijai kusikia kwamba ametoka na mtu yoyote.
na ndio maana hamuelewani.
Hata Dulivani ambayo mna
Hanifa au Jennifer?
Hanif Jennifer.
Jennifer, Hanifa yote ni anatumia.
Yote mawili. Jina lake kamili ni nani?
Yote anatumia ni Hanifa.
Hanifa.
Ya, kwa hiyo
Yule anasoma, yule ipo university pale. Nikishakutana naye mara mbili mara tatu.
ya anasoma.
Kashakuwa mtu mzima.
Ya, shakuwa mtu mzima.
Mtu mzima huyo, mtu mzima mwenzetu.
Ya, kwa hiyo mimi mahusiano niko na yeye tu. Sijai kusikia kwamba yuko na mtu mwingine.
Kwa muda gani? Kwa muda gani?
Tuna miaka kama 3 hivi.
Miaka 3.
Ya, miaka 3.
Kwa hiyo hii ya kuwa yeye anatoka na Dulvani hujai kusikia?
Sijai kusikia kwa sababu Dulivani simfahamu.
Sasa hivi Hanifa ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 21.
21. Tukirudi nyuma miaka 3, kwa mlianza alikuwa na miaka mingapi?
Yeah.
Sija akafungwa mwe.
18. Ah, maana narudi huko kwa watu wamemshukalia Paula, wakati kuna kina Hanifa pia.
Yeah.
Okay. Zile kazi zako za uchekeshaji unazozifanya zinakupa faida gani labda, ama kitu gani ambacho umekipata kwenye uchekeshaji wako?
Faida ipo sababu namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua faida ni kama hii. Unajua unafanya uchekeshaji alafu unaitwa katika interview, ni moja ya faida. Kwa hiyo ni moja ya faida. Kwa hiyo faida zipo na imani zitakuja nyingi sana. Yeah.
Jennifer umemtoa katika mikono ya ndugu yangu Dulvani ambaye alikuwa akisaidiwa na ndugu yake wa karibu Osman Njaidi ambaye ni rafiki yake kipenzi na walikuwa wamekuwa pamoja na Jennifer.
Dulivani. Osman Jaidi.
Ilikuwaje mpaka ukamvuta Jennifer akaja kwako kutoka katika familia yake ile ambayo alikuwa ameizoea yeye?
Yule ambaye ya Dulivani sijui Osmani au mimi siwafahamu. Mimi nachojua mimi Jennifer nimemchukua mimi mwenyewe.
Unafahamu? Yaani ulimchukuaje kutoka katika mikono yao?
Yeah.
Ilikuwa, tusimulie ilikuwaje mpaka ukamkawana.
Yeah, unajua alikuwa anapenda sana kuingia katika page yangu na kucomment. So nakumbuka alikuja alini DM akaniambia bwana nakupenda sana jinsi ambavyo ulivyo, hiyo miswaki yako. Unajua akaniambia yani kapenda miswaki.
Kapenda miswaki tu. Kuna watu wana vipendo, kuna watu wana mambo yao kumbe.
Mtoto yeah.
Dida, kuna mtu anapenda vidole.
Mtoto mkali kapenda miswaki. Yeah, akasema napenda bwana miswaki yako jinsi ambavyo unavyoweka. Nikamwambia shukrani. Akaniambia naomba namba ya WhatsApp, nikampa.
Hey, yeye ndo akutongoza.
Kwa hiyo kumbe alianza yeye.
Yeah, yeye ndo alianza. Yeye ndo alianza.
Yeye ndio akakutongoza.
Jennifer.
Yeah, yeye ndo kani approach.
Mwepesi, kifunguka.
Yeah, yeye ndo ameni approach.
Kawaida dida, hata ukipenda sehemu unatongoza tu.
Yeah.
Nani kweli lakini.
Yeah.
Napenda miswaki ilipopangana shingoni.
Miswaki.
Yeah, nilipompa namba WhatsApp kanicheki WhatsApp, akaanza kutiririka sasa hisia zake kwamba sasa bwana Chenjeu, mimi nakupenda sana wewe. Yaani huwezi amini. Sana mimi nikaangalia mtoto mkali.
Hapa sasa hivi anakusikiliza au?
Yeah, ananisikiliza hapa. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kwamba hawezi kukasirika ukiona?
Anakusikiliza.
Hawezi kukasirika kwa sababu ananipenda. Unajua mtu unampenda utamkasirikia vipi sasa?
Anajisikia furaha mwenyewe.
Yeah, anajisikia furaha. Yaani hapa yeye inaonekana anacheka kwa kweli. Ana enjoy.
Mlishawahi kugombana?
Kugombana hapana, tujue kugombana.
Tukirudi huku kwenye kunguni wa Diamond.
Yeah.
Hii imetokana na nini na kwa nini umekuwa kunguni wa Diamond?
Kwanza niseme kitu kimoja. Unajua Diamond ni mtu ambaye namkubali sana. Na muappreciate, na nikiangalia jinsi ambavyo ametoka maisha yake, amepitia maisha magumu sana. Ya, amepitia sana maisha magumu. Kwa hiyo upendo wangu kumpenda yeye kumenifanya sasa niwe kunguni wake, kwa sababu kila nikifikiria ile style zake ambazo ameishi mpaka kufika hapa ambapo amefika kuwa mkubwa, ya imenifanya niwe tu kunguni wake kwa kweli.
Kwa hiyo unamkubali sana Diamond Platnumz.
Ya, yani ni upendo, ni bro, kwa sababu nampenda, kwa sababu ni brother yangu.
Okay.
Ukisema kunguni na maana ni shabiki ile kindakindaki.
Yani kindakindani damu damu yani.
Okay.
Ya kutoka moyoni sio mdomoni.
Sasa hiki unachokifanya kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa ufanye kwa wasanii tofauti tofauti, lakini sasa hivi umeacha kufanya kazi za wasanii wengine, umekuwa tu shabiki wa Diamond.
Yeah.
Huoni kama itakushusha?
Unajua kila mtu anafanya kitu ambacho unapenda, unajua, alafu pia upande wa Diamond kwa sababu nampenda, namkubali, ni my brother. So kwa hiyo mimi wa wasanii wengine nitafanya, Lakini Diamond unajua ndio nitafanya sana nyimbo zake. Sana, ni watu wa Wasafi nitafanya sana ngoma
Sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba yeye unampenda, lakini pia na wasanii wengine unafanya, lakini
zake.
Utafanya nao kazi zao.
kwa ajili ya Diamond unafanya sana nyimbo zake.
Ya nyimbo zake. Na pia hata ukiingia katika bio yangu pale utakuta nimeandika CHENJEU Diamond au afu ukiangalia pale kwenye bio nyingine imeandikwa Under Diamond. So yani mpaka nimeamua kujimilikisha.
Kujimilikisha.
Kujianda mwenyewe.
Yeah.
Kwani ushakutana na Diamond?
Sijai kukutana naye.
Ila alishawahi kutembelea kwenye page yako na labda kulike au kucomment chochote?
Yeah, amewahi kucomment na kulike.
Ulijisikiaje siku alivyo comment?
Yani siku ambayo amecomment yazee, yani sijui niseme vipi. Kwanza nililia sana kwa sababu sikuamini.
Ha?
Unajua yule ni mkubwa sana hapa Tanzania. Na yani sio Tanzania, yani kidunia ni mkubwa sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo sikuamini, nililia na nilikaa siku 7 bila kulala. Yani naangalia tu ile comment.
Nikwambie kitu Dida, mimi simshangai.
Katamani ta
Yaani Diamond unajua sio mtu ambaye anazoeleka. Tupo naye kila siku ofisini, lakini kila siku unamuona mpya.
Lakini hatumzoei.
Yaani
Kila siku
Yeah.
hazoeleki.
tunamwona. Yaani hata ukikutana naye hapo kwenye kodo anapandisha tu.
Uongo.
Lazima ushtuke.
Yaani
Lazima
Lazima
lazima ushtuke.
ushtuke.
utetemeke.
Unaweza ukaingia chumba cha IT bila kutaka.
Yaani sio mtu ambaye hatukushangai.
Yeah.
Upisha apite kwanza.
Ile kwa sababu inaitwa karama ya Mwenyezi
Kiukweli
Karama.
Mungu.
Diamond hazoeleki.
Na ndio maana unavyoona
Azoeleki haki ya Mungu tena.
Yaani siku zote tunakutana naye lakini hatujawahi kumzoea.
Unakaa naye unapiga naye story, akipandisha ngazi akishuka unamuona mpya.
shughuli imeisha yeye.
Mpya.
Unamuona mpya.
Na ndio maana hata sasa hivi umeona kuna watu walikuwa wanakaa na Rais Mama Samia Suluhu, pengine labda hata mtu amesoma naye.
Yeah. Yeah.
Ila sasa hivi kwa sababu Rais Mwenyezi Mungu kashafanya nini? Kashampandisha.
Kashampandisha.
Ukimwona tu ile karama ya Mwenyezi Mungu ndio ambayo inakuja.
Na hii yote inatokana na jinsi mwenyewe msanii anavyojibrand na management yake.
Anavyojiweka, anavyojibrand.
Msanii kila siku unamkuta mara yupo Bai, kesho kutwa unamkuta huku, kesho kutwa. Sasa una hamu ya kukaa kumwangalia.
We kakako.
Bwana wewe, hebu tuendelee hapa.
Tuendelee sasa.
Yeah.
CHENJEU.
Okay.
Yeah.
Bana, mambo vipi?
Popo.
Bana, sasa naomba niulize mimi, miswaki ambayo unavaa, hiyo miswaki ambayo uko nayo, kwa kawaida uwaga unatumia shilingi ngapi katika miswaki?
Yeah. Yeah.
Maana miswaki mingine unabadilisha, leo umekuja nayo mipya hapa.
Yeah, mipya mipya kabisa.
Mengine nikuta kwenye clip yako ya zamani.
Yeah, jamani.
Unatumia gharama gani kwenye hiyo miswaki?
Miswaki si shilingi 100 hiyo au 150?
Na hapana, na kwa wiki unanunua bei gani?
You know, mimi miswaki yangu huwa sinuagi TZ, huwa natoa nje.
Ha!
Yeah.
We samani we, jishikilie kidogo,
Wallahi.
Hii miswaki
jishikilie.
Alright.
Si ya kampuni fulani.
si ipo pale kwa Mangi pale.
Kwa hiyo unaagiza wapi hiyo miswaki?
No. Inaagiza nje South Africa.
Ambao mswaki mmoja unanunua bei gani?
Ah, hivi hiyo minene minene.
Minene.
Mswaki mmoja ni unauzwa milioni 1, kwa hii miswaki kama 5 hapa.
We mtoto jishikilie we. Sisi watu wazima umndani.
Kwa hiyo milioni 1 Ni kweli.
CHENJEU utakupiga vibaya.
Sisi watu wazima umndani unajua eh?
Siwezi kudanganya, ni kitu ambacho kiko reality kabisa.
Mswaki wa bei rahisi hapo ni upi
Bwana wewe, hebu tuache bwana.
Yaani hakuna hapa, hakuna kwa kweli.
katika yote? Mswaki wa bei rahisi.
Subiri. Kwa
Hakuna.
Hiyo ya juu mbona kama
umenunua South Africa.
Yeah.
Hii
imeshatumika imechanuka.
Hapana.
Umepakiwa piko mmoja huu.
kwa pesa ya South Africa milioni 1 ni inaitwaje?
Anaagiziwa, huwa kuna mtu namwambia, yeye ananiletea, yeye ndo ana cash kila kitu. Kwa hiyo sijajua gharama yake inakuwa
CHENJEU bwana, wewe ni
Mimi nampiga huyu.
ni bei gani. Ndio.
msanii wa kuigiza mswaki. Ninavyojua mimi 250, umezidi sana 500.
500.
Sio 250, yani hii ni shilingi 300, hii yenye matobo hii 300, na kampuni inayotengeneza tutakwambia CHENJEU, tutakupiga vibao sasa hivi.
Haivuki hapo. Ndio. Ndio hivyo tutakupiga sasa hivi.
Kibongo bongo ni hiyo 300, lakini huko South Africa ni bei ndefu sana miswaki.
Bei ndefu. Haya, CHENJEU, wewe unafanya usanii, unafanya ucheshi, unafanya comedy.
Yeah, ni bei ndefu sana. Yeah.
Hivi kwa mfano mtu akisema stand up comedy anamaanisha ni kitu gani?
Yeah. Stand up comedy ni kusimama yani mbele ya watu hivi, alafu kuwachekesha, unajua. Yeah.
Stand up comedy.
Wasanii wengi wanashindwa kufanya stand up comedy. Kwako vipi?
Ndio. Mimi naweza, unajua kila kitu kujitoa, kwa sababu Roy Diamond alikuwa aamini kama atafika, lakini alisubutu na amefanikisha malengo yake mpaka leo kwa mkubwa. Yeah.
Lakini stand up comedy Dida anataka moyo.
Okay.
Wanawezaga sana sana Wakenya kina Koi Mzungu wamebahatika. Rayvanny sijamuona kwenye stand up comedy, lakini nasikia alisema mwenyewe kwamba siwezi.
Kwani Rayvanny ndo jamaa gani huyo?
Eh?
Yule mme mwenzio.
Mme mwenzio
Mwenzio.
Maana labda tukwambie hivyo.
Yani ex wake
Azee.
CHENJEU.
Jennifer.
Yeah.
Ah, sio ex wake, ex wake Jennifer. Yani yule mwanamke alikuwa
Jennifer
Azee.
na Jennifer alikuwa na bwana yake ndo ambaye Rayvanny. Kwa hiyo manake wewe umechukua kutoka kwa Rayvanny.
Ndio. Rayvanny.
Yani ex wake, mpenzi wako.
Azee. Haya, wewe mnamjua nyie.
Makubwa.
Haya, ni msanii gani kibongo bongo ambaye anaigiza labda is comedy, yani labda unamzimikia yani kufanya naye kazi au yani unapenda kazi zake, au nani ambaye kidogo anakuchallenge hapa Bongo?
Ni Joti tu.
Yote.
Joti.
Ndio msanii ambaye unamkubali.
Yeah, Mfalme Joti. Yeah, ndo msanii ambaye namfuatilia sana, namkubali yani kindakindaki.
Okay.
Ah.
Haya, unaishi vipi na meneja yako ambaye yeye timu au wengine afu wewe unapenda WCB?
Unajua
Maana meneja yako wewe timu nani?
Ah, meneja timu nyingine.
Kitu gani gang sijui.
Ah, wewe inakuwaje sasa? Mnaishi vipi?
Sio nani, ni timu Konde, Konde Gang.
Ah.
Yeah, timu Manyani.
Sasa unakataa nini na wewe upo hapa hapa?
Timu Manyani.
Sasa sina nini kitu cha kawaida, si mambo ya riski.
Timu Manyani.
Kwa unaikana sasa hivi sio timu yako.
Unaikana sasa.
Tunaambiwa huku na watu wanatuma message.
Watu wanasema.
Kwa hiyo wewe ni timu nini?
Nasikia mpaka mara mwisho labda umenunuliwa meneja.
Ase. Ajali.
Timu WCB.
Meneja
Lakini kavaa Simba pale kwenye kifuani kwake.
Kavaa Simba.
Tukikuuliza maswali, yani maswali moja lakini linamaanisha kuna wasanii wawili.
Yeah.
Tukikuwekea hapo Dulvan, tukakuwekea Jmond, unamchagua nani?
Dulvani na
J-Mond.
Jmond.
Jmond. No. Yaani Dulvani simjui, Jmond ndio unaniambia tena na simjui. Sasa sijui nimchague nani.
Ah, wajui sisi
Yeah.
Sawa, sisi tunawafahamu na watu
tunawafahamu. Labda umewasikia.
Okay.
wanaowafahamu nje wamewekwa hapo Dulvan pamoja na Jmond, unamchagua nani?
Ukiweka na picha yangu, yani iwekwe
Ah, picha yako
Picha yako
nani?
haitakiwi.
haitakiwi, haitakiwi.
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 Picha yako tushaiona sana.
Sawa. Hapo ni niseme tu ni Jmond, ndio huyo tu Jmond ya.
Jmond eh?
Inabidi tu
Ah, kumbe
Aha, utaweza
nichague.
unamjua.
kumchagua Jmond, kumbe unamjua.
Simfahamu ila tu nimechagua kwa sababu ya hivyo.
Wewe unaamini katika uvaaji wako unaweza kumchekesha mtu. Kwani usivae kawaida kama msanii wengine?
Unajua kila mtu anatengeneza karakta yake. Yani tukitaka kumjua Chenjeu ni yuko hivi. Unaelewa? Ya, kwa hiyo ni karakta yangu kwa sababu yani ili ukiniona unajua kabisa yule ni Chenjeu.
Kwa hiyo mpaka una staff hii kazi unaoifanya, kwa hiyo utakuwa unavaa hivyo miaka yote.
Unajua sisi nitajaribu kutengeneza na ubunifu mwingine, lakini nataka career yangu iwe kwamba Chenjeu ni mtu ambaye yuko design fulani.
Hebu Chenjeu, watu wasiokujua, hebu tupe, yani mpaka umejulikana nini ambacho unakifanya huko Instagram mpaka watu wamekujua?
Kwanza mimi ni promo ya muziki promoter, yani na promo muziki wa mtu. Ya, kwa hiyo imenifanya nijulikane kwa sababu mastaa wengi huwa wanashare katika page zao. Ya, kwa hiyo imenipa sana umaarufu sana watu kunifahamu.
Kwa hiyo kwa mfano hii nyimbo sasa hivi ya Diamond Platnumz hiyo unaweza
Na huwa wanakulipa.
Yeah.
ukaimba pia.
Ipi fresh au ipi?
Fresh.
Ya fresh naweza nikaimba. Yeah.
Tupe basi radha, eh?
I say. Oya zigizigira. Ifungwe kaunta ifungwe ba. Siaturagi nyama na wakifunga tunama. Ayo yo yo yo. We ya.
Lakini huwa wanakulipa.
Wasanii hawa wengine huwa hawanilipi kwa sababu unajua ni ujue sisi bwana wasanii bwana muziki bwana unajua kumthamini mchekeshaji ni ngumu sana. Yaani wao tu akishatoa ngoma yao, Chenjeu hapo yo. Wanakurushia ile.
Ah.
Anakurushia. Ufanye bure asio matamu wa mala.
Anakutumia.
Jamani.
Utasikia yapo yo mwanangu, aifanyie kitu mwanangu, nakuposti na kutagi. Sasa ukiangalia mimi ukinitagi mimi sipati chochote, nitapata followers mimi wananipa pesa sasa.
Na kuposti na kutagi.
Unaelewa? Nakuposti na kutagi ndugu yangu bwana, tunaenda mjini. Sasa.
Watu wanasema mpigie basi hata Jenifa kidogo.
Jennifer,
Kama kweli, manake watu hawana uhakika, manake wamesema hivi kama katudanganya miswaki milioni.
Ndio hivyo hivyo.
Jenifa anaweza kaa hata namba yake hana. Hebu mpigie basi.
Mpigie Jennifer.
So, namba yake nao sema Jennifer hapa.
Muongea neno kubwa sana.
Da ukiangalia na simu yangu ishazima sasa. Kwa kweli
Meneja, tunaomba namba ya
Meneja, namba ya shemeji yake.
manager ana
shemeji.
Tunaomba namba ya shemeji.
yule. Ana yule.
Simu yako, simu yako.
Hata kwako wewe pia mpigie.
Hata kwa Kwesi anaongea na yeye, mwambie
Si shemeji.
Hivi unayo kweli?
Chenjeu hapa. Asiwe nao vipi, ampigie.
Yule ana bwana yule.
Ah, usimsemee shemeji.
Sio kama namtaja hapa tu, kumbe sio kifaa chako cha Dulvan.
Ni mpenzi wangu kabisa.
Sasa basi mpigie tu tumsikie, maana iwe si hiyo namba ya shemeji yake.
Pigieni basi tumsikie walau muongee. Ili sisi tuwe na
Tuwe
Tuwe na uhakika
uhakika kwamba kweli umemvua Dulvani.
na uhakika tujiridhishe, maana mashamsham na sena tunataka kujiridhisha.
ndio sisi binadamu kama binadamu wengine.
Manake juzi juzi hapa katoka shemeji majini, tumejiridhisha. Na sasa hivi tunataka kujiridhisha kutoka kwako. Tumpigie bibi.
Majini ana mume wake.
Ana mume wake wapi bwana wewe bwana?
Ana mume wake wapi? Hebu usturudishe.
Natoka tumefika Morogoro kila mtu anamwambia bibi majini wapi?
Na wewe.
Unampigia?
Unatupanga.
Babu ili chukua namba hiyo, piga.
Okay, ngoja.
Chukua namba piga wewe.
Dida.
Sasa mwenyewe labda kama anataka uchukue namba mpenzi wake, subiri kwanza.
Dida mpigie wewe.
Mimi siwezi kumpigia.
Mpigie wewe.
Basi mpigie wewe.
Namba
Unajua unapompigia namba ngeni, akimpigia huyo ataita shemeji, akimpigia huko atamuita baby.
Yeah.
Sasa tusikie ule upigiwaji.
Haya.
Maana mimi kwangu anaweza alo wewe nani? Umenielewa, labda hanijui.
Ndio.
Naanza kujieleza.
Basi tunasubiria wakati unapiga.
Tunataka tuongee naye kidogo hapa tumsikilize kweli.
CHENJEU, mimi nirudi kwa baba yako Dumba ambaye amekuolea mama yako.
Yeah. Ndio.
Umeshanifahamu vizuri.
Hivi Chenje ukweli bwana wewe bwana.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni
Dadio.
Sasa wewe Dida unaweza kukubali mama yako kaolewa na mtu mwingine kwa sababu lazima ukiona unaweza kukubali.
kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli. Labda unachompendea baba yako ni nini?
Si yule anasogezaga uso mbele hivi, anacheza na kwambia, anaimba nyimbo.
Akitoka sio uso, baba ananengua sasa hivi.
Ananengoa baba si ana style mpya Dida.
Ananengua viuno.
Anashika kiti hivi,
Ashika kiti
Hatari.
alafu anainama kidogo hivi, alafu anakatika kiuno hivi kidogo.
cha gari.
Jamani faza.
Baba sasa. Sasa baba labda baba yako Dumba,
Faza ipo job.
Yeah.
mume wa nani wa mama yako, akiwa anatoka Uganda, uaga zawadi gani sana nakuletea na unapenda nini sana kutoka kwake?
Yeah. Ndio.
Akija tunasema akiingia tu Dar es Salaam.
Baba kaingia.
Yeah. Huwa anapenda kwanza kuniletea nguo, lakini kitu cha kwanza ambacho huwa napenda sana, hata yeye anapenda sana. Huwa akija tu lazima awe ananiletea yani begi limejaa miswaki. Ya, kwa sababu mimi chumbani kwangu miswaki ndio imetawala.
Okay. Baba anakuleta miswaki.
Ya, miswaki.
Kweli lakini baba na mtoto wanafanana.
Na baba yako Dumba kodi analipa mwenyewe au
Yeah.
Idris vipi mbona hela zinatoka Uganda?
kodi analipa mwenyewe au kodi analipia mama yako?
Analipa baba.
Analipa vizuri.
Yeah, analipa vizuri, kila kitu kinaenda sawa, mambo safi kabisa.
Hela ya mwisho babako Dumba kukupa ni shilingi ngapi wewe?
Mimi nakumbuka ilikuwa ni 800,000.